Ficha vya dhahiri kwenye mambo tofauti mabaya na mazuri.
Halo. Sudi huyu mtoto wangu mimi? Mungu wangu. Kafanya nini tena? Uko mtaa gani? Mtaa kwa Mnyalu. Sawa, nakuja sasa hivi. Yaani huyu mtoto jamani, kila siku matukio ataniua huyu mtoto. Mwe.
Lelo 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 lelo.
Mganga, basi ngoja si tuende tukajitahidi ili tupate hizo nywele, maana naona kabisa hamna option nyingine.
Hayo ndo maamuzi yanayotakiwa. Sawa?
Tawile.
Wenyewe wanasema kupala kilivi kuyundira, maana yake kutafuta kitu lazima ukipambanie. Pambanieni, mmenielewa?
Tawile.
Sasa basi, kama kawaida ya mizimu sio ndogo ndogo, ni zile nyekundu nyekundu. Tunaelewana?
Tawile.
Ye. Mama Musa baba. Iko wapi? Inachelewa, inachelewa. Sisi tunataka tufanye mambo mengine. Brigedia ikae sehemu moja. Ye? Haya. Sogea mpaka hapa kwenye mtaa wa Mnyalu. Hii kwenye duka ya Mnyalu kwa hapa kwenye uchochoro. Ye. Elewa eh? Eh, brigedia ikae sehemu moja. Fanya haraka. Ye. Mama yako haijaja mpaka sasa hivi. Ye? Mama yako bila hela uondoji. Elewa eh? Komleo.
Ndio brigedia.
Mama inachelewa eh? Chelewa sana. Sisi tuna kazi ya kufanya eh?
Lakini sasa anakuja.
Yeah. Mama anaichanganya mimi. Mama yu wapi? Sisi tuna mkono wapi? Eh, hii hapo, hii hapo.
Sasa hizi.
Sasa hizi hatujaiandika. Eh? Mwanao tumeidiwa polisi. Hii hapo. Tushatumia gharama zetu nyingi. Ye? Inatakiwa ulipe sisi gharama zetu. Elewa?
Nimekuelewa. Gharama zenu shilingi ngapi?
Kwa mlio. Itoe ngapi?
15.
Ha?
15.
50.
Jamani, mimi sina biashara hiyo ya kuingiza kwa siku shilingi 50,000. Hapa nilipo sina hata shilingi 50,000, na shilingi 30,000 tu.
Ye?
Eh, ndio nilikuwa nayo.
Kwa mlio.
15.
Na 30,000 tu afande, yani sina jinsi nafanyaje?
Hiyo 30.
30 ndio.
Hebu kwanza. Let usihesabu kwako. Kwa mlio.
Ndio brigedia.
Sasa sikiliza bi mkubwa. Unaelewa eh? Eh, mwanae kirudia tena ikikamata sisi inaongezeka sifuri sifuri inakuwa 500,000. Elewa eh? Elewa?
Nimekuelewa.
Wewe mtoto nikikukamata tena mama yako inatoa 500,000 na fulungu vya kutosha. Elewa? Eh?
Tunaongeleshwa.
Wewe mtoto, kwa mlio. Icha mama yake. Chukua mwana hiyo.
Nuka ondoke na mama.
Kwa mlio. Mama Fatuma yamalizane nayo eh?
Kule brigedia.
Eh.
Alafu na wewe. Yaani wewe leo naenda kukunyonga wewe. Sijui ulikoje litoto. Hebu twende.
Hivi kwa nini mimi sipati wateja? Na nikiangalia mimi ndo mwanzilishi wa hapa, mimi ndo nimeanza kupika, mimi ndo wa kwanza kufungua biashara. Yaani ikaja juzi tu hapa anapata wateja wengi, ananizidi hata mimi. Hapana, huyu mama lazima atakuwa mchawi. Sasa subiri, nataka nimfungie kazi, yaani nataka nimwendee kwa mganga, nitamnyoosha. Mara kila anachofanya naona kama anamshindwa, kila anachofanya naona anamshindwa. Nataka nimnyooshe, kama yeye akijua ya ha, mimi najua ya hu. Nitakunyoosha we bi mweusi, sijui ndo bi nani mfupi kama kigoda.
Alafu nisikilize wewe nyauba wewe. Leo umepata bahati, umekamatwa na umepelekwa polisi. Siku ukirudia tena kuiba, wakikukamata walimwengu watakuchoma moto, ubaki kuwa majivu. Na bora wakuchome moto, waniletee majivu hapa nipumzishe nafsi yangu. Umenielewa wewe mtoto? Maana nimekuchoka. Sasa hivi toa hizo nguo zako zote hizo, ukavue, ukaoge, unitolee hayo manuksi yako. Umenisikia? Mjinga mmoja wewe. Yaani mimi katika maisha yangu toka nimezaliwa sijawahi kukanyaga polisi. Lakini mtoto mdogo aliozaliwa juzi anaenda polisi. Jamani, hivi kwanza wewe ngoja kwanza.
Sheila shoga yangu, mbona unaonekana kama una plani nyingi vile na haunishirikishi?
Plani nyingi kweli ninazo, na plani moja kuu niliyoanza nayo, nimepeleka maua nyumbani kwa dokta, na lengo kuu hasa nataka dokta na mke wake waachane.
Makubwa. Unajua unatakiwa kufanya kwa step sana, maana ukifanya haraka utalivuruga kama kawaida yako, maana wewe nakujua.
Shoga, nikishapanga swala langu mpaka likamilike, na kama lisipokamilika au likifeli, nitafuta namna nyingine ya kulitatua.
Mwanangu, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Maana naona tabia zako zimebadilika sana. Sijui unataka nini. Hebu niambie unataka nini?
Mami, nimekuelewa. Mimi lakini mama, mimi sitaki kwenda shule. Sababu mimi nikienda shule naona jau. Mimi nikienda shule kila siku kupigwa ama kuambiwa nifanye kazi, mimi naona jau. Mimi bora niende nikafanye kazi nipate hela ili niweze kumsaidia mdogo wangu na wewe. Ndio hivyo, mimi sitaki kwenda shule.
Nitafanyaje sasa? Mi nipo na wewe kila siku kama kawaida, nyuma kama mkia, siwezi kukuacha. Naanzaje kwa mfano?
Ah, basi sawa shoga yangu, mi na ubao mwenzio, tutafute chochote kitu tule hapa, mi nasikia njaa sana.
Ngoja basi mimi nikamwite mhudumu, niangalie kama kuna chochote kitu.
Haya.
Haya.
Mwanangu, ni kazi gani unayotaka wewe? Kazi ya kuiba? Umeiba ile majuzi. Umeona kilichotokea? Unataka kuniua mwanangu? Eh? Unataka kuniua? Nisikilize mwanangu. Mimi mama yako ndo mwenye jukumu la kukusomesha wewe. Mimi ndo mwenye jukumu la kufanya kazi, kukusomesha wewe na mdogo wako, na sio wewe. Wewe bado ni mtoto mdogo. Ninachotaka mimi ni usome tu. Umenielewa mwanangu?
Mami, unanichanganya, mimi nakwenda bwana.
Sudi, mimi naongea wewe unaondoka. Sudi.
Hey, Sheila,
Be,
karibu.
habari yako mama mjengo? Sijui Dr. Sibwe nimemkuta,
Hauna namba zake? Hujui anapopatikana mpaka uje kumuuliza hapa? Si ungempigia simu?
nilimiss tu dokta kumuona.
Kumisi.
Nina mzigo wake hapa. Huu hapa mzigo wake, mzigo wa dokta. Sasa wewe ndio utachagua kumpatia dokta huu mzigo au kutokumpatia.
Kwa hiyo huu ndo mzigo wa mume wangu alioleta huu. Leo akirudi hapa hapalaliki wala hapaliki mpaka niambie kwa nini kaletewa ua.
Ficha vya dhahiri kwenye mambo tofauti, mabaya na mazuri. Unasema nami kwa siri.